Na Simba kwenye lile basi lile kubwa alikuwa ametia mbuzi, kuku, bwana, kila kitu mpaka chura kaleta mule, na ana vibabu. Vile vibabu, katika vile vibabu kimoja kinaulizwa kinasema mimi Mpanzu. Wewe Mpanzu unaenda wapi? Wewe
Ukisema monitor Yanga
kitu pekee ambacho mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza niwapongeze viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wasimame kwenye engo hiyo hiyo. Hatuchezi tena na Simba, dabi tumemaliza, tunataka pointi zetu tatu. Na watatupa. Watake watatupa, hawataki watatupa. Kwa nini? Na wasimame hivyo kwa maslahi makubwa ya mpira. Nimesikitishwa sana na watu ambao hawana nia njema na mpira wa nchi, wachambuzi, watu mbalimbali, wale ambao wamelewa na mahaba ya dhati juu ya watu wenye nguo nyekundu. Umeelewa bwana? Wewe unatakiwa usimame kwamba angalia haki yetu sisi mashabiki na wanachama na watu wa mpira. Haki yetu ya msingi ilikuwa ni sisi tuangalie mpira. Tarehe 8 itakiwa ichezwe mechi. Jamani, mnashindwaje kuleta timu? Hivi kweli unataka kuniambia Simba maandalizi yake hakuwa na maandalizi yote tangu inaanza kutangazwa dabi? Mtani hii dabi bwana haina kipengele, na labda kipengele kuleta wewe muda wote natangazwa. Ina maana yeye alikuwa hajui, hajajiandaa. Yaani dakika 30 zikufanye wewe umnyime haki yake ya msingi mtu aliyetoka Mara, mtu aliyetoka Kigoma. Ndugu yangu Idi Kizinga ametoka wapi? Mpanda huko, katumia 600,000 mpaka kufika hapa, mmemdhulumu haki yake. Umeelewa bwana? Mimi bwana, kama sio kuzuiliwa na watu nitaka niwapeleke mahakamani hao.
Ndio.
Niende nikadai fidia pesa zangu. Ndio. Mimi nitaka kwenda mahakamani nimezuiliwa.
Sasa ungemshtaki nani hapa?
Nitaka kuwashtaki bodi ya ligi. Nitaka nikawashtaki bodi ya ligi. Kwa nini wametudhulumu haki zetu za msingi? Mara ya pili ujue hawa watu usipowafikisha kwenye vyombo vya sheria watakupandeni kichwani. Na ndio maana nawaambia Dar es Salaam Young Africans kazi hapo hapo, ili heshima ya mpira wa Tanzania isimame.
Sasa huenda msipoenda Simba akapewa pointi 3, mtaambia nini mashabiki wengine?
Wawape kama watakuwa wameamua kutunyima sisi za kwetu. Labda nikuulize wewe, tarehe 8 Yanga amepeleka timu uwanjani akupeleka?
Amepeleka. Lakini bodi ya ligi ilishatoa taarifa kwamba mechi inaahirishwa.
Simba alikuja hakuja? Sawa, nataka nikuulizeni swali. Bodi ya ligi katika barua yake, mtuhumiwa namba 1 ni Simba. Barua yake ile bodi ya ligi, mtuhumiwa namba 1 ni Simba.
Simba ilitoa malalamiko.
Kanuni, tulia, sheria na kanuni inasema wewe ambaye ni mgeni unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji kwamba ninakuja, ili mwenyeji akuandalie utaratibu, akuandalie maandalizi ya kikanuni. Katika barua bodi ya ligi inasema kwamba Simba alipaswa kutoa taarifa kwenye vyombo husika ikiwa na mwenyeji wake ambaye ni Yanga pamoja na wahusika wa uwanja pamoja na kamishna. Lakini Simba hawakufanya hivyo. Simba wamekwenda wamevamia. Kwa hiyo watu pekee ambao wamefanya uhuni ni Simba, kwa sababu kwenda pale uwanjani bila taarifa, kumbuka pale sio chooni, ule ni uwanja wa serikali unaosimamiwa na watu. Meneja amezuia, na nikwambie ili ujue kipimo cha watu wa Simba wenye uelewa, ukiachana na huyu akili anayo, wale ambao uelewa wao ni mdogo, toka saizi nenda kawaulize shabiki wa Simba, Simba kazuiliwa na nani kuingia uwanjani? Watakwambia mabausa wa Yanga. Lakini barua ya Simba inasema aliyowazuia Simba ni meneja wa uwanja, si ndio? Kama meneja wa uwanja ndio kawazuia Simba, Yanga sisi tunahusika vipi hapo na kutokuleta kwako timu? Ukweli ni kwamba Simba alituogopa. Na Simba kwenye lile basi lile kubwa alikuwa ametia mbuzi, kuku, bwana, kila kitu mpaka chura kaleta mule, na ana vibabu. Vile vibabu, katika vile vibabu kimoja kinaulizwa kinasema mimi Mpanzu. Wewe Mpanzu unaenda wapi? Wewe miaka 80 wewe Mpanzu wewe. Wewe upanzu wako moto.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa bwana kama wakitaka kujua, subiri kwanza. Wakitaka kujua kwamba hii mechi ilikuwaje, waende wakarejea lile tangazo la Azam. Mlango ulifunguliwa.
Haujafunguliwa.
Sasa wewe hapo unauliza nini tena? Unajua wameshindwa kuishi na lile tangazo.
Lakini ngoja tuzungumze kidogo.
Mlango hujafunguliwa eh.
Hata wasemaji hawa wakati wanazungumza pale, msemaji wetu alisema, hakusema mechi hamna.
Alisema mechi hamna.
Alisema jamani, hii mechi haina kipengele hii. Labda kipengele hawa walikuwa wanafuata lile tangazo.
Ukilete wenyewe lile tangazo, alafu ukitaka kujua nenda kasikilize mahojiano ya Kisugu, alisema mechi itachezwa nani KB 64 alisema mechi itachezwa tarehe 9. Hujamsikia? Nenda subiri kwanza, nenda kamsikiliza Ahmed Ally akasemaje.
Ngoja kwanza nikwambie Kiwale, tarehe 9 ina maana wale wote waliokuwa wanazungumza tarehe 9 wale wamekwenda katika ile tunaita ghaibu. Yaani ina maana inapofika saa 1 kwa lugha nyingine saa 1 inakuwa imebadilika siku.
Badilika siku.
Umeelewa? Ndio maana walikuwa wanasema hivyo. Sisi tuwaambie kitu kimoja, tushikamane, na niwaambie viongozi wa Simba kwa maslahi, ushauri tu, viongozi wa Simba wanatakiwa jitokeze.